Habari, leo naomba nizungumzie kuhusu mapokeo. Mapokeo hasa kwetu sisi wanawake ambao kwa asilimia kubwa tunaongozwa na hisia. Nadhani kila mtu anajua kwamba mwanaume anaongozwa na akili, mwanamke anaongozwa na hisia. Yaani sisi kwenye moyo zaidi. Sasa kama unaongozwa na hisia, usipoweza kujicontrol, kila kitu unaweza kukipokea kwa namna mbaya. Kwa hiyo mimi leo nataka niwaambie kuhusu namna ya kupokea, namna ya kuwa na mtazamo chanya. Yaani sio kila jambo ambalo wewe litakuja kwako lazima likuumize au lazima ulipokee vibaya, hata kama ni mtu amekunenea vibaya. Lazima utafakari kwamba hiki mtu alichoniambia ni kwa nini ameniambia. Wakati mwingine anaweza akaongea kitu kikakuumiza, lakini sio yeye. Sasa hivi tumeona matatizo ya akili yamekuwa mengi. Kwa hiyo kila mtu anavyoamka anaamka na mambo yake. Au wengine wana stress, hawezi kuhandle stress zake, anaweza tu akamblast mtu yoyote. Kwa hiyo tujifunze kupokea vitu katika mtazamo chanya. Dunia ina mambo mengi, uwe kazini, uwe barabarani, uwe wapi, unakutana na watu tofauti, na kila mtu ana uwezo wa kukufanyia chochote kile ambacho anajisikia kufanya, kwa sababu yeye kwake anaona ni sahihi. Lakini wewe unayepokea hiyo kitu unaipokeaje? Ukiambiwa wewe ni mchoyo unaipokeaje? Ukiambiwa wewe ni muongo unaipokeaje? Ukiambiwa wewe ni mtu anayependa masengenyo unaipokeaje? Wakati mwingine mtu anaweza akakwambia kitu ambacho ni kweli, niyo ni tabia yako. Hakuna binadamu ambaye hana udhaifu, kila binadamu ana madhaifu yake. Ukiambiwa kitu na ni udhaifu wako, kaa mahali, jitafakari, jiulize, hivi hiki kitu nilichoambiwa kweli ni udhaifu wangu? Basi mwambie Mungu akusaidie uachane na huo udhaifu, uendelee na mambo mengine. Sio kila kitu utakachoambiwa unasingiziwa. Na wakati mwingine mimi huwa naona watu ambao wanapenda sana kuchukia wanapoambiwa vitu ni kweli vile yale ni madhaifu yao. Lakini mtu mwingine akiambiwa ni mchoyo na sio mchoyo, hawezi kukasirika kwa sababu anajua mimi sio mchoyo, toka ndani yeye anaifahamu. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtazamo chanya kwenye jambo lolote wakati wowote. Itakusaidia sana wewe kufocus kwenye mambo yako. Lakini ukiwa na mtazamo hasi, mara nyingi utakuwa ni mtu ambaye unaishi katika maumivu. Kwa nini uishi katika maumivu? Furaha yako ni wajibu wako. Kujifunze kuitengeneza furaha yako wewe mwenyewe. Usitegemee furaha kutoka kwa mtu mwingine. Binadamu hawezi kukupa furaha hata siku moja. Furaha ya kweli ya mtu inatoka ndani yake. Hakuna kitu kitakupa furaha kama wewe mwenyewe hutaamua ndani ya moyo wako kuwa na furaha. Usifikiri pesa, maana wengine wanadhani kwamba ukiwa na pesa nyingi unaweza kuwa na furaha. Hapana. Ingekuwa hivyo basi hata wale wenye pesa nyingi wasingekuwa na wagonjwa, wasingekuwa wao wanaumwa, wasingekuwa wanaibiwa. Yaani muda wote wangelikuwa na furaha. Hapana. Ni nzuri kuwa na pesa, lakini sio kwamba ndio kiwe kigezo cha kukunyima wewe raha eti kwa sababu umekosa pesa. Maisha yanatofautiana. Be happy, jifunze kupokea vitu kwa mtazamo chanya na maisha yatakuwa marahisi sana kwako. Asanteni kwa kunisikiliza.